Sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kwa nambari zetu za 0677 062 012. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu ya 4, basi usiache kuchukua link na kisha kushare katika WhatsApp group zako kusudi marafiki zako wengi pia waje kusikiliza simulizi hii. Usiache kuacha comment pia. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya 3 tuliisha pale ambapo mtoto kipofu Cinderella alikuwa anatabasamu sana mara baada ya kusikia kwamba pindi atakapokuwa mkubwa basi ataona kama ilivyokuwa kwa bibi yake ambaye upande wake alijua kwamba yeye alikuwa ni mama yake. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 4. Siku zilizidi kusonga mbele, miaka nayo ikazidi kusogea. Cinderella alifikisha miaka 12. Hapo sasa ndipo urembo aliobarikiwa kigori huyo ulipoanza kujidhihirisha wazi pale kijijini. Kila mvulana alikuwa anatamani sana mtoke bila kujali ulemavu aliokuwa nao, kwa sababu kijiji kizima mpaka kijiji cha jirani hakuna binti yoyote aliyokuwa na uzuri kumzidi Cinderella. Uzuri huo uliweza kuwavutia baadhi ya kina mama wa kijiji hicho cha Mzanga. Walikuwa wanatamani sana wakati wote Cinderella akae karibu yao kusudi wamtazame tu, maana Cinderella kwa kumtazama alikuwa anavutia sana kiukweli. Ukimwangalia kamwe hutatamani kuangalia sehemu nyingine. Alikuwa ni mrembo sana Cinderella. Jamii ya kabila la Wasukuma baadhi walikuwa wanapishana mara kwa mara kufika nyumbani kwa Bi Mandawa. Lengo lilikuwa ni kumuuliza tu idadi gani ya ng'ombe atahitaji kusudi wawekeze mapema kwa Cinderella. Lakini Bi Mandawa yeye hakuwa tayari kabisa kupokea oda hizo. Alikataa katu kabisa, kwa sababu aliamini huenda mjukuu wake akateseka kama alivyokuwa marehemu mwanaye. Sio hao tu, bali hata makabila mengine waliokuwa wanaishi pale katika kijiji cha Mzanga walikuwa wanamtamani sana kigori Cinderella. Lakini bado Bi Mandawa pia alikuwa anaweka kikwazo hicho kwamba mjukuu wake yuko katika hali ya upofu, basi ataishi naye nyumbani kwake mpaka mwisho wa maisha yake. Na alikuwa anaamini kwamba hao watu waliokuwa wanavutiwa naye ilikuwa ni sababu tu ya mihemko ya miili yao na sio kwa mapenzi kutoka katika mioyo yao. Lakini hali hiyo ya ugeni wa mara kwa mara uliomjia kwa dhumuni la kumtaka Cinderella ilizidi kuwa endelevu. Ni kitendo ambacho kilimwogopesha sana Bi Mandawa. Kwa hivyo aliona ni heri amkalishe kitako mjukuu wake Cinderella kusudi sasa aweze kuzungumza naye kabla ya mambo hayajaenda kombo. Cinderella mwanangu, wewe ni bado mdogo sana, kwa hivyo nakuomba kuwa makini sana na wavulana wanaokusifia kwamba wewe ni mzuri. Wengi wana waongo, wanaendeshwa tu na mihemko ya miili yao. Kwa hivyo basi, endapo mvulana yote atakwambia kwamba anakupenda na anatamani siku moja uwe mke wake, mwambie aje kwanza zungumze na mimi, au muulize kwamba mimi ni kipofu, nitakusaidia kitu gani katika maisha yako wewe kama utanichukua na kuwa mke wako. Akikupatia jibu sahihi, mwambie aje nyumbani. Sawa mwanangu, lakini vile vile usipende kutembea kwenda mbali hata kama uko na marafiki zako. Utanitia wasiwasi sana mama yako. Tambua kwamba wewe hauoni chochote mwanangu. Usiwaamini sana marafiki, sawa? Aliendelea kuzungumzia vile Bi Mandawa kwa sauti ya chini iliyojaa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini nakumbuka kwamba nilishawahi kukuuliza swali mama. Nilikuuliza kwamba nikiwa mkubwa nitaona vizuri, ukanijibu ndio. Sasa mbona sasa hivi nimekuwa mkubwa lakini bado sioni? Mama, mimi natamani nikuone jinsi ulivyofanana na mimi. Watu wengi wananiambia kwamba mimi ni mrembo. Natamani kuona huo urembo wako ili nijue huo urembo wangu pia nimeupata kwako au la mama. Alikuwa anazungumza vile Cinderella. Safari hii tabasamu ambalo alikuwa amezoea kulionyesha mara kwa mara lilikuwa limemtoweka. Alikuwa anadondosha machozi sasa.
Bi Mandawa aliumizwa sana na kitendo hicho cha mjukuu wake kumwaga machozi. Upesi akaanza kuwaza kipi afanye kusudi hali hiyo itoweke. Angefanya kitu gani sasa bibi huyo? Alimtia tu moyo kwa kumwambia kwamba atakapofikisha miaka 25 basi macho yake yote ataona vizuri na kila kitu hapa duniani ataweza kukiona. Ni jambo ambalo lilimshtua sana Cinderella. Kwani sasa hivi nina miaka mingapi? Aliuliza vile Cinderella kwa sauti ya upole. Ilikuwa ni sauti iliyojaa huzuni ndani yake huku akiwa anapandisha kamasi jepesi. Una miaka 12 mwanangu, Bi Mandawa alimjibu vile Cinderella. Jibu hilo lilimnyong'onyesha sana Cinderella kwa sababu alikuwa anatamani sana kuiona dunia pamoja na watu wake. Alikuwa anatamani pia aweze kumuona mama yake alivyokuwa anafanana, pasipo kujua kwamba mama yake alikuwa ameshaaga dunia miaka mingi iliyopita, na huyu alikuwa anaishi naye alikuwa ni bibi yake, lakini Cinderella hakuwa anatambua hilo. Kimya kidogo kilitanda mahali pale walipokuwa wameketi. Ilikuwa ni chini ya mti uliokuwa kando ya nyumba. Mara baada ya Bi Mandawa kumaliza kumwelezea mjukuu wake juu ya waja, hatimaye sasa alimshika mkono wake akamwongoza kuelekea chumbani kwake kusudi alale apunguze usongo wa mawazo ambao ulikuwa umetambaa sana katika ubongo wake. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya kipofu Cinderella pamoja na bibi yake Bi Mandawa. Japo maisha yalikuwa ni ya shida sana, lakini Bi Mandawa hakutaka hata siku moja mjukuu wake ateseke. Alikuwa anajitahidi sana kuwa mkali kwa watoto waliokuwa wakimnyanyasa. Alikuwa mkali pia kwa watu waliokuwa na mnyanyapaa. Kamwe hakupenda kabisa kuona mjukuu wake akilia wala kujutia jambo fulani hivi. Alikuwa anafanya juu chini kumweka mjukuu wake kipofu Cinderella katika hali ya furaha, na vile vile hakuwa nyuma kumpatia darasa juu ya kuishi na walimwengu. Zaidi, jambo pekee ambalo Bi Mandawa alikuwa anajitahidi sana sana kila kukicha ilikuwa ni kumweka Cinderella katika hali ya kutofahamu ukweli juu ya mama yake ambaye alikuwa amekwisha fariki miaka mingi iliyopita. Ni jambo ambalo Bi Mandawa alikuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Cinderella toka anazaliwa mpaka anafikia katika hali ya kujitambua kama ile, alikuwa anajua fika kwamba yule Bi Mandawa ndo alikuwa ni mama yake mwenyewe. Hakuwa anajua chochote kuhusu kufariki kwa mama yake. Kwingineko, Susan naye tayari alikuwa na mtoto. Alikuwa ni mtoto wa kike ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Chiku. Alipewa mimba. Aliyempa mimba alikuwa ameikataa. Kwa hivyo wakati Bi Mandawa anahangaika kumlea Cinderella, Susan naye alikuwa akimlea mtoto wake. Chiku pamoja na Cinderella walikuwa wamepishana mwaka mmoja tu na miezi kadhaa. Mara baada ya kupita zaidi miaka 5, jioni moja Susan alimkumbusha mamake kuhusu mtoto aliyekuwa ameachwa na marehemu Pendo. Mama Susan alishtuka sana. Alivuta kumbukumbu. Alikumbuka kwamba ni kweli kabisa Pendo alimwacha mtoto mdogo ambaye alizaa na mwanae Maduhu. Kabisa mwanangu, ile ni damu yetu ile. Yaani ule mtoto endapo kama tukimlea hapa nyumbani atatufariji sana yule. Isitoshe pia hata babake akimaliza kifungo chake jela, atakaporudi nyumbani atafurahia sana kumuona mwanae. Alizungumza vile mama yake na Maduhu huku akiwa anaacha tabasamu pana. Susan alikaa kimya kidogo kabla ya kuongeza neno jingine kuzungumza. Alitazama juu kwanza, kisha akashusha pumzi ndefu, kisha akazungumza. Lakini mama, unakumbuka kwamba yule mtoto ni kipofu? Je, una uhakika kwamba utaweza kumlea ipasavyo? Ndio mwanangu, mimi nitaweza. Nina imani kwamba uwezo huo ninao, na tena kwa 100% kabisa. Hebu fikiria mpaka sasa na miaka mingapi? Kawa kigori tayari, kwa hivyo siwezi kabisa kushindwa. Alijibu vile mama yake na Susan huku akiwa anaonyesha kujiamini kweli kweli. Punde alikumbuka maisha ya zamani kidogo. Yalikuwa ni maisha ambayo alikuwa akiishi kwa kumnyanyasa sana Pendo kwa madai kwamba hana uwezo wa kuzaa, yaani alikuwa ni tasa. Lakini pia hata mara baada ya kupata mtoto akadai kwamba imewazalia mtoto kipofu. Waliamini kwamba Pendo sio chaguo lao, na mwisho wa yote mamake na Maduhu akajikuta akiwa anajionea aibu mwenyewe. Hatimaye wawili wale, mama pamoja na mtoto wake, wakaona kwamba ipo haja ya kumfuata Cinderella kwa bibi yake kusudi ikiwezekana waishi naye. Wawili wale walipokuwa wakipanga mkakati ule, upande wa pili chifu wa kijiji cha Angaza alikuwa yupo katika mikakati ya kutaka kuandaa karamu itakayohudhuriwa na vijiji jirani pia. Nia pamoja na madhumuni ya kuandaa karamu ile ilikuwa ni kuwataka vigori waje kucheza ngoma wakiwa wamependeza kweli kweli.
Na kigori atakayekuwa amependeza zaidi na kucheza ngoma vizuri, basi atapata zawadi nono kutoka kwa chifu. Karamu hiyo ilikuwa ikifanyika kila mwisho wa mwaka, licha ya kusherekewa pia. Ilikuwa inaweza kutoa mrembo wa kijiji ambaye huchaguliwa na chifu. Jambo hilo likapitishwa. Chifu akamuita kibaraka wake, akamwambia apige mbiu kwa taarifa na kijiji wote kuhusu karamu hiyo. Habari hizo pia zilipowafikia wale wakina mama wenye vigori, hakika walifurahia sana kupata fursa hiyo, na moja kati ya watu waliofurahia alikuwa ni Suzani, ambapo huyu aliweza kumsihi mama yake kwamba asahau kidogo kuhusu kumtafuta Cinderella, bali washirikiane jinsi ya kumfundisha Chiko kucheza ngoma asili, lakini pia wapange namna gani atakavyopendeza kimavazi kusudi awe mshindi pande zote, kucheza ngoma pamoja na urembo mubashara utakaomvutia chifu ili naye aweze kutoa zawadi bila upendeleo. Wazo hilo mama pamoja na mwana waliliafiki wote, na walikuwa wanaweka nia ya dhati kabisa kwamba zitakapomalizika hizo shamra shamra ndipo sasa wataanza mikakati ya kumtafuta Cinderella kwa madai kwamba yule alikuwa ni damu yao. Taarifa ile kutoka kwa chifu hatimaye ilimfikia pia Bi Mandawa. Alikuwa anatamani sana mjukuu wake Cinderella ashiriki, lakini aliona atatia aibu kulingana na mapungufu aliyokuwa nayo. Asingeweza kabisa kumfundisha jinsi ya kucheza ngoma licha ya uzuri mkubwa ambao walikuwa wamejaliwa. Zaidi alikuwa anahofia tu kwamba atachekwa na kuambulia aibu. Roho ilikuwa inamuuma sana bibi huyo, lakini kikongwe huyo hakuwa na la kufanya. Yote hayo alikuwa anayafikiria akiwa polini akikusanya kuni mbili tatu kwa ajili ya kupikia. Alipoeneza mzigo alijitwika katika kichwa chake na kisha alianza safari ya kurudi kijijini, huku katika moyo wake akiwa na shauku sana ya kumuona mjukuu wake kipenzi. Lakini pindi alipokuwa njiani, mara ghafla alikutana na kundi la wavulana wasiopungua sita. Wavulana wale walikuwa wakia majuju kuonyesha kwamba huku walikotoka walikuwa wanakimbia kwa kasi kweli kweli. Afadhali tumekuona. Kwanza shikamoo bibi. Mvulana mmoja aliongea vile huku akiwa anasindikiza na heshima yake kwa Bi Mandawa. Ndio hivyo pia walivyofanya wale wavulana wengine waliokuwa wamebakia. Mara baada ya salamu, mmoja wao aliuliza, "Bibi, umesikia mbiu ya chifu?" "Ndio, nimesikia wajukuu wangu. Tena nimesikia vizuri tu," alizungumza vile Bi Mandawa. Wavulana wale walitazama na kisha mwingine alizungumza, "Basi bibi, siku zote wahenga wanasema kwamba ukisikia la mgambo basi jua kwamba kuna jambo. Chifu wa kijiji cha Ngazi anataka mrembo wa kijiji kwa ngazi ya hao vigori wanaoanza kuvunja ungo, lakini pia kwa wale ambao muda si mrefu watavunja ungo. Kwa hivyo bibi, sisi tuna imani kwamba Cinderella ataibuka kidedea. Yaani hilo halina ubishi kabisa." "Kweli kabisa. Kweli kabisa bibi." Waliunga mkono wale vijana wengine waliokuwepo mahala pale. Jana kila kijiji kitatoa vigori watatu. Kuna vijiji zaidi ya 4. Bila kupoteza muda, lazima jina la Cinderella liwepo kwa vigori watakao kwenda kuwakilisha kijiji chetu. Mvulana yule aliyekuwa anaonyesha kuchangamka zaidi aliongeza kuzungumza vile. Na punde Bi Mandawa naye alifungua mdomo wake kusudi aseme jambo, lakini kabla hajasema neno lolote, mmoja wao akampokea mzigo wa kuni kichwani na kisha alianza safari ya kurejea kijijini. "Sawa wajukuu wangu, nimewaelewa vizuri, lakini kumbukeni kwamba pale alipo Cinderella ni kipofu, haoni. Ingawa macho yake ukiyatazama ni kama mtu anayeona vizuri. Hivi sasa atawezaje kucheza ngoma? Lazima afundishwe kwanza ndipo acheze mbele ya chifu jinsi alivyofundishwa. Hamuoni kama nitakuwa nimekiaibisha tu kijiji chetu?" Alizungumza vile Bi Mandawa kwa sauti ya upole iliyojaa huzuni ndani yake. Ghafla kimya kifupi kilitanda. Kila mmoja alikuwa anaumia sana kwa namna yake kwenye nafsi yake. Ulemavu wa Cinderella uliosononesha mno zaidi. Maneno hayo ya Bi Mandawa yaliwafanya wavulana wale kupoa mithili ya maji mtungini. Lakini baadaye kidogo kimya kile kilitoweka mara baada ya kukutana na mzee mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mzee Sure. Mzee Sure aliwasalimia vijana wale na kisha akamsalimia Bi Mandawa, na mara baada ya salamu akamwambia Bi Mandawa kwamba muda wa kula matunda sasa umewadia. Mzee huyo hakuisha pale tu, bali alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba ama kweli baada ya dhiki huwa ni faraja. Bado maneno hayo ya Mzee Sure yaliyoacha midomo wazi wavulana wale pamoja na Bi Mandawa mwenyewe, na kwa kuwa mzee huyo alikuwa ametumia misamiati kidogo ilikuwa imemchanganya Bi Mandawa. Unamaanisha kitu gani? Bi Mandawa aliuliza swali hilo.
Mzee Sudi aliangua kicheko. Alipohitimisha cheko lake alizungumza. Bi Mandawa, kumbuka maisha ya nyuma mara baada ya mwanao kufariki. Alikuachia kijukuu kikiwa bado kidogo sana, akijui hata kula ugali. Kinanyonya maziwa ya ng'ombe tu. Lakini mwisho wake mjukuu wako amekuwa mkubwa. Umehangaika naye sana. Sasa hivi amekuwa ni mrembo mno. Kijiji kizima sijapata kuona mrembo kama yeye. Naweza kusema kwamba anashika nambari moja kabisa, japo kwamba ni kipofu. Sasa chifu wa kijiji cha Ngaza anataka kigoli ambaye atakuwa mrembo wa kijiji chake na vijiji vingine pia. Wapo warembo wengi tu, lakini sisi hapa kijijini kwetu tumetoa warembo wawili. Tumetafuta sana mrembo wa tatu tukakosa, na kumbe tukasahau kwamba una malikia mlangoni kwako bibi. Mara baada ya kuzungumza vile akacheka tena kwa mara nyingine. Lilikuwa ni cheko la madaha, na kisha akaendelea kuzungumza. Cinderella uzuri wake ni wa asili, kamwe hautofutika kabisa badani, na lazima awe mrembo wa kijiji hiki, na sio kijiji hiki peke yake, hata vijiji vyote vya jirani. Bi Mandawa mara baada ya kuzungumza hayo aliondoka zake huku akiwa ameacha tabasamu bashasha usoni mwake. Maneno ya mzee Sure yakarejesha furaha kwa wavulana wale. Ndipo wote kwa pamoja wakatazama na kisha wakapaza sauti wakiwa wanaimba wimbo wa mrembo kipofu. Mara baada ya wiki moja kupita, mafunzo ya kucheza ngoma kwa vigori yaliendelea kwa kila nyumba ambayo ilipata mwaliko. Kijiji cha pili, Susan alikuwa anajitahidi sana kumfunza mwanae Chiku, lakini mara baada ya siku iliyokuwa inangojewa na watu wengi sana kuwadia, wakina mama waliopamba watoto wao kwa mavazi mazuri mapya yenye kupendeza machoni pa watu. Na kwa upande wa Bi Mandawa, yeye alizama chumbani kwake na kisha akafungua sanduku kuu ambalo alikuwa anahifadhi nguo zake. Alichukua kanga ambayo alikuwa akivaa marehemu Pendo, yaani mama yake na Cinderella, na kisha alimfunga lobega mjukuu wake na kumpatia fimbo ya kujiongoza mwenyewe. Cinderella alitangulia mbele, na huku lile kundi la wavulana sita wakiwa nyuma yake wakiwa wanaelekea wote kule kwenye karamu. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo kutoka katika kijiji cha Mzanga kuelekea kijiji cha Angaza, lakini mara baada ya mwendo wa takriban dakika 30 hivi hatimaye walifika kwenye karamu. Watu walikuwa ni wengi sana, walifurika kutoka vijiji mbalimbali. Waliwakuta vigori wakiimba na kucheza ngoma kwa umahiri mkubwa mno. Nderemo na vifijo vilipaza, huku chifu akiwa anaonekana kuachia tabasamu akiwa anafurahia burudani ile. Lakini punde hali ikawa ni tofauti kidogo mara baada ya ujio wa Cinderella. Ghafla macho ya watu waliokuwa wanatazama wale warembo waliokuwa wanacheza pale mbele ya chifu yaliwatoka na kisha kutazama kule ambako mrembo Cinderella alikuwa anatokea. Hata Susan pamoja na mama yake pia walimtazama na kuvutiwa naye Cinderella kweli kweli. Na makweli Mungu anajua kuumba. Yaani kigori amevaa kanga moja tu, lakini anavutia balaa. Susan alizungumzia vile maneno hayo bila kujua kwamba yule ndio alikuwa ni mtoto wa marehemu wifi yake, ama ndio mtoto wa kaka yake mwenyewe. Muda ule ule pia Bi Mandawa naye alifika mahali pale ambapo moja kwa moja alimshika mkono mjukuu wake Cinderella na kisha akampeleka mbele ya umati uliokuwa umehudhuria karamu ile. Mke wa chifu huyo ambaye alikuwa anaitwa Kangola alitabasamu na punde alizungumza. Chifu, licha ya hawa vigori kucheza vyema, lakini mimi kwa upande wangu yuko kigori mmoja tu ambaye anafaa kuwa mrembo wa kijiji, na sio kijiji hiki tu, bali ni vijiji vyote vya ukanda huu. Na hakika sijapata kabisa kuona binti mrembo kama huyo ambaye ninamuona mimi, alizungumza vile mke wa chifu. Yuko wapi huyo mrembo ambaye unamsifia wewe? Aliuliza vile chifu huku akiwa anaangaza macho yake kutazama huku na kule. Tazama upande wako wa kushoto, utamwona kigori amevaa kanga moja. Anaonekana hajishughulishi kabisa hata na ngoma. Muda wote tangu afike hapa amesimama tu na anaacha tabasamu mwanana. Chifu akapigwa na bumbuazi sana mara baada ya macho yake kutoa katika uso wa Cinderella. Alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani, na punde alimgeukia mke wake na kumwambia, kweli hata mimi nimevutiwa naye sana. Mungu ni fundi sana, anajua kuumba bila kuwa na mfano. Zaidi sasa tusitisha kalamu kusudi tutaje washindi. Hilo ndio la muhimu. Wote walikubaliana vile jambo hilo. Chifu alisimama na kisha alisitisha mchezo wa ngoma.
Alienda mbali zaidi na kusema kwamba umewadia ule muda wa kutaja mchezaji bora wa ngoma, lakini pia kumtaja mrembo bora wa vijiji. Hapo sasa kimya kilitawala mahala pale. Watu wote wenye mabinti wao ambao wako mashindanoni pale walitulia tuli, kila mmoja akisubiri kuona kama mwanaye anaweza kuibuka kidedea. Susan alimtazama mwanaye Chiku na kisha akamtazama na Cinderella. Imani ya mwanaye kushinda kuwa mrembo ilimtoka kabisa. Akabaki akiwa anangojea upande wa uchezaji wa ngoma tu, akiwa anadhania kwamba walau huku anaweza kufua dafu. Lakini nako huko tarajio lake lilienda kombo na vile ambavyo alikuwa ametarajia. Chifu alipotaja mshindi wa ngoma hakumtaja Chiku mtoto wa Suzani, bali alimtaja kigori mwingine tu wa kijiji cha pili. Alikuwa ni kigori ambaye alisakata ngoma ipasavyo kwa kupanda na kushuka. Alikata kiuno kama pia, kitendo ambacho kiliweza kumvutia sana chifu, ambapo naye hakushindwa kumpatia ushindi. Chiku mara baada ya kukosa nafasi kwenye uchezaji bora wa ngoma, alikuwa anategemea labda pengine angeibuka kidedea katika urembo, lakini matumaini nako yakayeyuka mara baada ya chifu kumtaja Cinderella kuwa ndio chaguo na ndio mrembo rasmi wa kijiji. Aliangua kilio sana Chiku huku akiwa anamkimbilia mama yake, akamkumbatia tu kwa kilio, huku Cinderella yeye aliposikia jina lake lilikuwa limetajwa alizidi tu kutabasamu, huku bibi yake naye upande wa pili akidondosha kilio cha furaha. Wavulana wale sita waliokuwa wamemsindikiza Bi Mandawa kumpeleka Cinderella kwenye karamu ile walilipuka na kumkimbilia mrembo wao wakiwa wanamshangilia kwa nguvu zote. Mama Waduhu na binti yake Suzani walibaki tu midomo wazi wakiwa wanashangaa tukio hilo. Walikuwa wanafanya jitihada za kumbembeleza Chiku anyamaze aache kulia. Mara baada ya vifijo vya kumshangilia Cinderella kumalizika, Chifu alimuita Cinderella mbele yake kusudi ampatie zawadi zake alizokuwa anastahili kuzipata kama mrembo wa kijiji. Cinderella, wewe ni mrembo sana na hakuna zaidi yako hapa kijijini na pia katika vijiji vyote vya jirani. Kwa hivyo basi njoo hapa mbele uchukue zawadi zako, alizungumza vile chifu. Cinderella alitabasamu kwa mara nyingine tena. Lilikuwa ni tabasamu ambalo liliwavutia sana watu wengi waliokuwa wamehudhuria karamu ile. Na punde si punde kikongwe Bi Mandawa alijitokeza kwenye uwanja ule aliyokuwa amesimama kidete mjukuu wake, na mkononi alikuwa ameshika fimbo ndefu kiasi. Alipomkaribia alimkabidhi fimbo ile na kisha naye akajiongoza kuelekea mahali ambapo chifu alikuwa ameketi. Kitendo cha Cinderella kuongozwa na fimbo kilizua taharuki kwa watu waliokuwa wamehudhuria karamu ile. Walistaajabu sana kumwona kigori Cinderella akiwa eti ni kipofu. Chifu alipigwa na butwaa bila kugundua kwamba mshindi wake alikuwa ni kipofu. Chozi la uchungu likamtoka. Wakati ule ule pia mamake na Maduhu pamoja na binti yake Suzana walionekana kushangazwa sana na kile ambacho walikuwa nakiona. Awali walikuwa na mashaka juu ya Cinderella, lakini mara baada ya kugundua kwamba ni kipofu, ili hali Bi Mandawa alionekana kumkabidhi fimbo, ndipo sasa wakajua ukweli kwamba huyo ndo ni mtoto wa ndugu yao Maduhu na marehemu Pendo. Je, kitu gani kitaendelea mara baada ya hapo? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tuungane sote katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Cha kufanya mara baada ya kumaliza kusikiliza, chukua link na kisha isambaze katika WhatsApp grupu zako ambazo uko nazo, ili kusudi marafiki zako wengi pia waje kusikiliza simulizi hizi nzuri tu kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix Entertainment.